Polisi wamelazimika kurusha vitoa machozi kuwatawanya wanachama wa Ekeza Sacco waliopiga kambi katika idara ya jinai kwenye barabara ya Kiambu kushinikiza haki ya malipo yao ya takriban shilingi bilioni 1. Wanachama hao walifika DCI tangu asubuhi, baadhi yao wakiandikisha taarifa na maafisa wa idara hiyo. Mwanahabari wetu Ben Kirui yuko katika eneo hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe hali ya halisi ilivyo kwa sasa. Kirui, pengine utueleze uko wapi haswa, manake awali tulikuwa tumeona kuna purukushani katika barabara ya Kiambu hapo. Kwa hivi sasa hali iko namna gani?
Na Mwanahamisi Ahmadi Bato, tuko katika barabara ya Kiambu, makao makuu ya DCI, ambapo hapo awali jinsi ambavyo umesema kulikuwa na purukushani baada ya wanachama wa Ekeza kuweza kukosa utulivu, manake wamesema kwamba wamekaa kutoka hapa kutoka saa 11 za asubuhi na hakuna yeyote ambaye anaweza kuwashughulikia, japo wale waliweza kuingia pale awali waliweza kushughulikiwa, lakini walisema kwamba waliingia tu pale wakaweza kuandikisha taarifa, wakaonyeshana zile stakabadhi ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba waliingia kwenye makubaliano na kampuni ya Ekeza, na vile vile wakaweza kulagaiwa, na ndivyo hivyo bado hali sio vile haijarejea katika hali yake ya kawaida, kwa sababu bado wanachama hao wa Ekeza bado wako katika sehemu mbalimbali, wameweza kujiweka kwenye vikundi wakijaribu kujua ni lipi watachukua hatua gani baada ya kuambiwa kwamba hawawezi kuandikisha taarifa siku ya leo, kwa sababu wamekuja wako wengi mno, halaiki ya watu ambao waliweza kufika hapa mapema na asubuhi, na bado kufikia saa 4 bado wengi walikuwa wanazidi kuwasili ili kuweza kupata fursa ya kuandikisha taarifa. Lakini wengi ambao tuliweza kuzungumza nao walisema kwamba ni mpangilio ama DCI ama afisi ya DCI uliweza kukosa mpangilio mwafaka, kwa sababu sio wote ambao wangeweza kukuja hapa kuandikisha taarifa, bali wangeweza kuwekwa kwenye vikundi, wengine labda waende katika kituo cha polisi cha Muthaiga, wengine waweze kuenda kituo cha polisi labda cha Kiambu waweze kuandikisha taarifa, lakini sio wote waweze kufika hapa. Hii inafuatia amri ya inspekta mkuu wa polisi anayeondoka Joseph Boinnet kuambia kwamba waweze kufika hapa waweze kuandikisha taarifa kuhusiana na sakata hiyo ya mabilioni ya pesa. Na kwa hivyo na sio wanachama wote kutoka kaunti tofauti, bali wanachama tu kutoka kaunti ya Kiambu na Nairobi ndio walikuwa wamealikwa hapa. Kwa sasa hivi, Mwanahamisi, wanachama hao wengi hata wameingia katika msitu ambao ulio huko karibu baada ya maafisa wa polisi kuwatawanya na vitoa machozi. Maafisa hao waliweza kuitwa kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga ili waweze kusaidia hali, manake hali ilikuwa imeanza kuwa sio hali tena.